Kufundisha na kuomba. So ni vyema tufanye hivyo. Maombi, sanaa ya maombi. Tuko katika sanaa ya maombi. Leo sijui ni part what? Ya confirm kwa mtandao ni part what? Maana wanaandika part kwa nini? So si mtu atuangalilia kuhusu maombi ikikuwa part. Lakini ona tukianza hivi mapema alafu mtu alale, utakuwa una mambo yako. Haleluya. Hiyo kabisa serious tu kusema ukweli, maana kila ambacho tumefanya ni upendo kwamba kila mtu apate kupokea. So kama utalala utakuwa tu na mambo yani ya ajabu sana, utakuwa umeshangaa sana. Sasa utashindwa tutakusaidiaje? Maana tuwezi kemea pepo ndani yako na usingizi. Wewe mwenyewe tu jiochi na uone kweli kabisa kama unaweza saidiwa mpaka tuwe na muda mzuri kama huu wa mapema kujifunza alafu ulale. Utakuwa umeshangaza.
Volume 5 leo tuko
Tuko volume 5. Sawa, asante sana. So sanaa ya maombi part 5 au maombi part 5. Somo kuhusu maombi part 5. So subtopic pale andika hapo chini kwamba kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Kwa nini tunaomba? Andika hapo chini kwamba kwa nini tunaomba. Tunajifunza kuhusu maombi, somo la maombi. Ni kwa nini tunaomba? Swali ambalo linaibuka kwenye nia zetu. Kwa nini tunaomba? Unajua mara mingi tunaposema muamini ni maombi ni maisha ya muamini, anahitaji kuomba. Kila mtu anahitaji kuomba. Kama umeokoka unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba kwa bidii. Mtu anauliza kwa nini niombe sasa? Kwa nini niombe? So tunataka tujibu haya maswali. Kwa nini? Kwa nini tuombe? Tunafaa tujue kwamba nguvu inayojibu maombi iko ndani ya mwamini. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaandika kwamba nguvu inayojibu maombi iko ndani yetu. Unajua ukiwa busy kuandika, ukijiweka busy utaona tu kausingizi kamepotea kabisa. Nguvu inayojibu maombi iko ndani ya mwamini. So tunaachilia hiyo nguvu ndio ipatili mazingira. Tunaiachilia tunapoomba. Manake ni kwa nini tuombe? Kwa sababu nguvu inayojibu maombi. Nguvu inayojibu maombi iko ndani yetu. So tunapoomba tunafanyaje? Tunaachilia hiyo nguvu. So inafanyaje? Inapatikana kwa ajili ya kubadilisha mazingira na kufikia mahitaji yetu au na kufikia mahitaji ya watakatifu. Tunaachilia hiyo nguvu. Tunapoomba tunaachilia, inabadilisha mazingira na pia inafikia mahitaji ya watakatifu au inafikia mahitaji ya watakatifu. Tusomee Waefeso 1:22. Waefeso 1:22. Waefeso 1:22. Nataka tuwe busy. Ndio. Waefeso 1:22 inasemaje?
Waefeso 1:22. Sorry, hii ni Kizungu, acha nisome na Kiswahili.
Yeah. Unataka? Nimesema kwa nini tuombe? Tunaomba, kinachosababisha tuombe ni kwamba nguvu inayojibu maombi iko ndani ya mwamini. So tunapoomba tunafanyaje? Tunaachilia nguvu hii, tunaiachilia ndio ifanye nini? Inabadili mazingira na pia inasababisha mahitaji ya watakatifu kufikiwa. Mahitaji yetu inafikiwa tunapoomba, mahitaji ya watakatifu. Tunapoomba unakuta kunakuwa na wepesi, mazingira yaliyokuwa mangumu, mazingira yanakuwa mepesi na mahitaji ya watakatifu inafikiwa. Waefeso nafikiri iko sawa. Waefeso 2:1-22 nasemaje?
1:22 Waefeso.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote
kwa ajili ya kanisa
kwa ajili ya kanisa.
ambalo ndilo mwili wake,
Yeah.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Nipe hii, mimi nitasoma hii. Una simu? Yeah, so anasema kwamba akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Anasema miguu yake, anasema chini ya miguu yake akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. So miguu, anaposema aliweka vitu chini ya miguu yake, maanake anamaanisha kwamba ameweka vitu vyote chini ya kanisa lake. Haleluya. Vitu vyote vimewekwa juu ya kanisa. So kanisa ndio limepepa nguvu za Mungu. Kanisa ndio limepepa nguvu za ufufuo, nguvu ambazo zilifufua Kristo toka kwa wafu. Hizo nguvu ziko wapi? Ziko ndani yetu. Sasa tunapoomba tunaruhusu zile nguvu ziondoke na zitende kazi. Haleluya. Tunaomba alafu hizo nguvu zinatenda kazi. Waefeso 2:6, Waefeso 2:6. Waefeso 2:6 inasema nini? Inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Hebu niambie, so maanake kama umeketishwa pamoja na Kristo, maanake alicho nacho Kristo hicho ndicho muamini au kanisa linalo. Haleluya. Yaani nguvu ambazo Kristo anazo, hizo ndizo nguvu exactly ambazo kanisa limepepa. Haleluya. So kama Kristo amepepa uzima, kanisa limepepa uzima. Kama Kristo amepepa uhai, kanisa nalo limepepa nini? Limepepa uhai. Haleluya. Glory to God. So tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Pamoja na Kristo. Twende Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Waefeso 6:10. Waefeso 6:10 inasema hivi: hatimaye msiti kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, hatimaye msiti kuwa hodari. So kanisa linaambiwa lisiti kukua hodari katika Bwana. So tunakuwa hodari katika Bwana. Sasa wewe kama ni hodari katika masuala ya kuendesha gari, mambo ya natural things, vitu za kawaida, hapa unaambiwa ni katika Bwana. Haleluya.
Yes.
Ya, manake mhubiri hahitaji kuja kwenye pulpit alafu anaanza kutaja CV zake. Anaanza kutoa CV. Wewe, mimi najua kuendesha, naendesha gari nzuri sana. Naendesha ndege sijui. Anahitaji kuwa hodari, anahitaji kuzungumza Bwana katika jukwaa. Haleluya. Anasema hatimaye msiti kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. So hizi nguvu ziko wapi? Ndani ya kanisa. Haleluya. So anasema tuwe hodari, tuwe hodari. So hatimaye, so maanake kuitimiza, tunahitaji kutimiza kazi ama kutenda kazi ambayo Bwana ameweka juu yetu. Haleluya. Tunahitaji tutimize mapenzi ya Bwana hapa duniani. So anatuhimiza, mwandishi anatuhimiza kwamba tuwe hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Haleluya. So anaendelea kusema maanake hii ni nguvu ile ile ambayo tumeipokea ndani ya Kristo tulipomwamini yeye. Haleluya. So nguvu ile iliyomfufua Kristo kutoka kwa wafu, hiyo nguvu tumeipepa na iko ndani yetu. Haleluya. Na maandiko yanasema tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Maanake halipo Kristo, hapo ndipo nami nimeketi. Haleluya.
Amen.
Maanake sizunguki kiti cha enzi, bali nimeketi katika kiti Cha enzi. Haleluya. So malaika ndio wanazunguka kiti cha enzi, mimi nimeketi pamoja na Kristo, malaika wakituabudu sisi. Haleluya. So mwamini ni mkuu, kanisa ni zaidi ya malaika. Haleluya. Yaani malaika wanajifunza injili kutoka kwetu. Haleluya. Oh, ukienda kwa dini ukasema malaika, sisi ni zaidi ya malaika, wanasema hapana, hapana. Yaani maandiko yanasema tutawahukumu hata malaika. Haleluya. So sisi ni zaidi ya malaika. Haleluya. Sisi ni zaidi. So Waefeso 3:20, Waefeso 3:20 nasemaje? Waefeso 3:20. Ephesians chapter 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sijui kama imeingia kweli, yaani iko wazi. Anasema basi atukuzwe yeye, atukuzwe yeye nani? Kristo. Haleluya. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Yaani Mungu anatenda zaidi ya tunavyoomba. Haleluya. Yeye anatenda beyond, anaenda zaidi. Maanake mwandishi anamaanisha nini? Yaani Mungu anaona zaidi yetu. Haleluya. Wewe unaweza kuwa unaona hapa, lakini ameona zaidi. Haleluya. Anasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. So ndani ya kanisa au ndani ya mwamini kuna nguvu ndani yake itendayo kazi. Haleluya. Kuna nguvu ndani yetu itendayo kazi, na hiyo nguvu tunahitaji kuomba ili tupate kuachilia hiyo nguvu ipate kutenda kazi katika maisha ya watu. Haleluya. Wewe ukamwona mgonjwa halafu ukassume kwamba atapona, unahitaji kuweka mikono juu yake na kuachilia hiyo nguvu iliyo ndani yako iondoke itende kazi. Haleluya. Maanake tuna shift nguvu, tunaachilia. Tunapowekelea mkono, maanake nguvu inatoka ndani yangu inaingia ndani ya mgonjwa, halafu inaachilia uponyaji. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo tulivyo jameni. Haleluya.
Amen.
So maandiko yanasema tuwe hodari. Kuwa hodari ndio kuwa katika uweza wa nguvu zake. Hiyo unaweza andika. Andika kwamba kuwa hodari ndio kuwa katika uweza wa nguvu zake. Hilo ni neno moja tu. Kuwa hodari ndio kuwa katika uweza wa nguvu zake. Anaposema hatimaye muwe hodari, so manake anachomaanisha Paulo, manake kuwa hodari ndio kuwa katika uweza wa nguvu zake. So manake tunakuwa hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Tunakuwa hodari, tunakuwa hodari, tunaomba, tunaachilia uweza wa Mungu, tunaachilia nguvu za Mungu. Haleluya. Watu hawaokoki mpaka injili ihubiriwe. Manake mtu hawezi akaokoka kwenye ndoto. Haleluya. Watu hawaokoki kwenye maono. Injili inahubiriwa ndio wapate kusikia injili, wafanye machaguzi ya kuamini. Haleluya. Akiamini anakuwa amesaliwa upya, amesaliwa katika Kristo. Haleluya. Anapokea uzima ndani yake. So maandiko yanasema injili ni uweza wa Mungu. Injili ni nguvu za Mungu. Zifanyao nini? Ziletao wokovu. Maanake tunapohubiri injili ni nguvu tunaachilia. Haleluya.
Amen.
So hii nguvu tunapohubiri tunaachilia katika mioyo ya watu. Tunawahubiria uzima. Wanapoamini injili, Kristo anapata makao ndani yao. Haleluya. Yaani wokovu ni mtamu kweli wewe.
Hata hawaokoki kwa vitisho.
Watu hawaokoki kwa sababu umewatisha. Watu wanaokoka kwa sababu wameona upendo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Hebu wewe niulize, mtu ambaye amefanya dhambi, amefanya dhambi, amefanya vituko vya ajabu, alafu wewe unaanza kumtisha, unamwambia kwamba usipopatilika utaenda jehanamu. Sasa atapatilikaje na hana nguvu za kupatilika? Haleluya. Hawezi mwenyewe, anahitaji mtu mwingine aliye na nguvu kumliko. Hawezi kuamini huyo mtu, akiamini huyo mtu halafu atamuokoa yeye. Haleluya. Yaani yeye aseme mimi si kitu, nahitaji kuokolewa. So ninaamini katika anayeokoa apate kuniokoa. Haleluya.
Amen.
So mtu anaokoka kwa sababu ameona pendo la Mungu, ameona kwamba licha kuwa mimi ni mwenye dhambi, kunaye ambaye anawasamehe wenye dhambi. Haleluya. Oh, akimwamini huyo anayewasamehe wenye dhambi, yeye anakuwa amesamehewa. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo.
Hivyo ndivyo ilivyo.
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 So anasema kuwa hodari. So kuwa hodari ni kuwa katika nguvu za Mungu. Kuwa hodari ni kuwa katika nguvu za Mungu. Ni kuwa hodari katika nguvu za Mungu. So hii nguvu ya Mungu ndio inayotenda kazi ndani mwetu. Haleluya. Ni nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Nguvu ya Mungu ndiyo inayotenda kazi ndani yetu. Nguvu ya Mungu ndiyo inayotenda kazi ndani yetu. Yaani hatuna nguvu zingine nje ya nguvu za Kristo. Haleluya.
Amen.
Nguvu tulizo nazo ni za Mungu peke yake.
Haya.
Ni nguvu za Kristo. Haleluya.
Amen.
Hey, maajabu haya. Waefeso 6. Waefeso 6.
Ephesians.
Yeah, Ephesians chapter 6 from verse 10 mpaka 20.
Yeah.
Waefeso 6 ama Ephesians chapter 6 verse 10 nitasoma. Cha tusome kwa haraka. Mnasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Nataka nikisoma ushika haya maneno, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mumejifunga kweli viunoni na kuvaa tiri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote. Sikia namba 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Umesikia kusali katika Roho?
Ndio.
Mkikesha kwa jambo, umesikia? Mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Yeah.
Tunadumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Wote.
Yaani iko very clear. Tunatumu kuwaombea watakatifu wote. Nasema pia na kwa ajili yangu mimi. Oh, tunaombea watakatifu na pia wanaotuongoza. Paulo anasema hata yeye anahitaji maombi. Nipewe usemi. So tunamwombea mtumishi apewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Haleluya.
Amen.
Paulo amesema mambo makuu. So kushindana ndio kusipinga hila. Andika kwamba kushindana ndio kusipinga hila. Kushindana kwetu maanake ndio kusipinga zile hila za shetani.
Yeah.
Kushindana ndio kusipinga hila za shetani. Tunaomba ili watumishi wapate ujasiri. Andika kwamba tunaomba ili watumishi wapate ujasiri wa kunena kweli. Tunaomba ili watumishi wapate ujasiri wa kunena kweli. Tunapoomba tunaombea watumishi wapate ujasiri wa kunena kweli. Maana watumishi wengi kunena kweli huwa wanashindwa kunena kweli.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Wanashindwa kunena kweli. Mfano, wakiona, wacha tuseme ibada inaendelea, wakaona kahaba ameingia kanisani, injili inapatilika, wanaanza kumhubiri kahaba. Sijui kama unanipata.
Yes.
Injili inapatilika, anaanza kumhubiri nini? Kahaba. Akiona mwanasiasa ameingia kanisani, anaacha kuhubiri kweli, inabidi ahubiri kuhusiana na, unaelewa, mwanasiasa akiingia wanakuwa na mshiko mzuri.
Yes.
Sasa injili kama ilikuwa ni kila nitapatilisha nihubiri kuhusu matoleo. Kama utoi fungu la 10, sijui nini, umelaaniwa, sijui nini. Sasa mwanasiasa, unajua wanasiasa wakitishwa kuhusu Mungu wanaogopa Mungu sana. Wakitishwa na kuambia mfuko atatingisa. Haleluya. So tunawaombea watumishi wapaki katika kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila ambacho Bwana ametaka unene siku ile, usibadilishe kwa sababu kuna mtu maarufu ameingia. Uhubiri hicho hicho ambacho Bwana alikuwa amekusudia hiyo siku. Haleluya.
Amen.
So tunaomba ili wapate usemi wa kusema kweli. So tunawaombea wawe na ufahamu wa kweli. Tunawaombea watumishi wawe na ufahamu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Tunawaombea watumishi wawe na ufahamu wa kweli. So kanisa lote lina uwajibu wa kuhubiri injili ya kweli. Kanisa lote lina wajibu wa kuhubiri injili ya kweli. Kanisa lote lina wajibu. Ni wajibu wetu kuhubiri injili ya kweli. Haleluya. Hakuna kanisani kwamba hawa ndio special wa kuhubiri. Mtu yeyote kanisani anahitaji kuhubiri injili. Haleluya.
Amen.
Haya ndio maelekezo ya kitume. Hii mambo ya kusema hawa ndio wainjilisti, hawa ndio sijui wa kufanya hivi, kanisa lote linahitaji kushuhudia injili, kufanya uinjilisti. Haleluya. Tunahubiri wote. Tunahubiri wote. Tusafiri katika Wakorintho. Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 5 18 to 19. Kwa Kiswahili ni Wakorintho, kwa Kizungu ni Corinthians. Corinthians. 2 Corinthians chapter 5. Inasemaje? Inasemaje? Wakorintho wa pili 5:18 mpaka 19. Anasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sijui kama hii iko clear. Hebu sikia vile anasema, nataka tusikie tu vile anasema. Paulo anasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu, vyote ni katika muktadha. Anasema aliyetupatanisha sisi. So Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. So Mungu alitupatanisha kwa mwanawe Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Anasema naye alitupa huduma ya upatanisho. So Mungu baada ya kutupatanisha sisi na Kristo katika mauti yake na kufufuka kwake, akatupa sisi huduma ya upatanisho. Manake anataka na sisi tupatanishe watu na nani?
Kwa Mungu.
Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa namba 19 anasema, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. So Mungu, Kristo alipokuwa msalabani, Mungu alikuwa ndani yake. Haleluya. Kristo alipokufa akafufuka, bado Mungu alikuwa ndani yake. So maandiko yanasema kwamba yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. So Kristo anapokuwa msalabani, anapopitia mateso, Mungu alikuwa ndani yake akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anafanyaje? Anapatilisha ulimwengu na nafsi yake. Anafanya, anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa nini? Asiwahesabie makosa yao. Haleluya.
Amen.
Amen.
Asiwahesabie nini?
Sawa.
So Mungu ahesabu makosa ya watu. Mungu ahesabu nini?
Makosa.
Makosa ya watu. Daudi anasema kama Mungu angehesabu makosa ya watu, ni nani angesimama? Haleluya. Kumaanisha kwamba Mungu hana rekodi ya makosa ya watu. Mungu ana rekodi ya watu ambao ni wa imani. Haleluya.
Amen.
Hana rekodi, hana kitabu anaandikanga makosa ya watu. Si biashara ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Maana utaambiwa ujue kuna kitabu cha makosa ya watu. Kama Mungu angehesabu makosa, sidhani kama kuna mtu mmoja angesimama. Wote tungepatikana tuko na makosa. Haleluya.
Amen.
So Mungu yuko busy kuweza kuokoa watu. Si kama unanipata?
Yes.
Haya ni mambo rahisi tu. Kama kwa wanadamu inatendeka, unaweza ukaandikwa na mtu kazi,
Yes.
wewe unakosa, unakuta kwamba mara mingi anakuona kama mtoto. Haleluya. Unakosea, unafikiria leo nitafutwa kazi. Ukienda kwake anakuongelesha tu vizuri, anakuambia enda usirudie, lakini haleluya.
Yani anaona hilo jambo kwako, unaona ni jambo ambalo umekosea kabisa, lakini kwake yeye anaona kwamba mtu kosea. Haleluya.
Amen.
Unajua kama utajua kwamba mtu kosea, maanake siwezi hesabu makosa. Mungu anajua vizuri kwamba mwanadamu lazima atakosea. Mwanadamu by the way, mwanadamu hakuumbwa tu, mwanadamu aliumbwa awe na choice. Anaweza amua kukosea, anaweza amua asikosee, si ni kweli? So Mungu kama anajua vizuri kwamba unaweza ukakosea, maanake kwa nini akuhesabia maovu? Kwa nini akuhesabia makosa? Wewe wale mko na watoto wadogo hapa, huyo mtoto wako mdogo hujui kwamba anaweza kosea?
Najua.
Aweza.
So kama unajua vizuri kwamba anaweza kosea, una kitabu kwa nyumba unaandikanga makosa.
Hamna.
Sasa kama huna kitabu cha kuandika makosa, Mungu naye kapata kitabu wapi cha kuandika makosa ya watu wake? Maana najua vizuri mtoto atakosea, nitamrekebisha leo, kesho atakosea. Hata ukimrekebisha sasa hivi hata dakika 5 amekosea tena. Haleluya. So kama ni kuandika utaandika vitabu vingapi?
Mingi.
Kama ni kumwekea crutch, kama ni kuweka kwenye moyo wako amekosea, amekosea, si utalipuka? Si utalipuka? Maanake itakubidi kwamba uwe flexible, uwe yani umpende yeye. Haleluya. Achilia tu upendo kwake. Jua kwamba anaweza kosea. Haleluya. Na anapokosea ni wajibu wangu kumsaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamsaidia apate kuinuka, asijione kwamba ni mkosaji. Haleluya.
Amen.
So anasema kwamba Mungu huyu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa. So anasema kwamba naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. So neno la upatanisho liko ndani yetu. So tunapohubiri Injili, manake tunaachilia neno la Mungu ili kwamba kupitia hilo neno la Mungu wanaolisikia wale ambao hawajaokoka, hawajaamini katika Kristo wapate ushawishi. Unajua neno la Mungu ndani yake lina ushawishi lenyewe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Yaani hatufanyi mbwembwe mbwembwe ili kushawishi watu wamwamini Mungu. Sisi tunahubiri kweli, neno lenyewe linashawishi moyo wa mtu mpaka mtu anahisi kwamba ama anaona kwenye moyo wake kwamba kuna mtu mmoja ana nguvu zaidi anaitwa Kristo ambaye amejaa upendo wa ajabu. Yeye nikimwamini ni yeye pekee anaweza kuniondolea lawama. Haleluya.
Amen.
Ana uwezo wa kuondoa makosa yangu yote. Haleluya.
Amen.
So hivyo ndivyo Mungu ametufanya na sisi pia tuna hilo neno la upatanisho ndani yetu.
Yeah.
Hatuweki ladha kwa Injili.
Yeah?
Hakuna ladha tunaongezea.
Hakuna ladha. Eh?
Injili yenyewe ni ladha.
Injili yenyewe ni ladha. Haleluya.
Ladha yake.
Eh?
Iko sawa.
Injili yenyewe ni ladha.
Kuna
Hubiri kweli katika mauti na kufufuka kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni nguvu yani injili inajitosheleza.
Yeah.
Injili inajitosheleza yenyewe ya kuweza kupatilisha moyo wa mtu, alafu huyo mtu anamuona Kristo ndani yake. Haleluya.
Amen.
Maana injili ni Kristo. Haleluya.
Amen.
So Kristo anahitaji msaada gani? Yeye anahitaji umseme, alafu umwachie afanye kazi. Haleluya.
Amen.
Yeye anafanya kazi. So wote tuna wajibu wa kuhubiri. Kama maandiko yanasema alitupatanisha, alafu akatia ndani yetu lile neno la upatanisho, maanake na sisi tunahitaji kuwapatanisha watu.
Na Mungu.
Haleluya. Maana Mungu pale msalabani, Kristo msalabani, Mungu alifanya hiyo kazi. Sasa ametupa na sisi hiyo kazi tuifanye. Haleluya.
Amen.
Anataka nasi tuwafikie watu, tuweze kuwapatanisha na nafsi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ya, tuwapatanishe na nafsi ya Mungu. So kanisa lote lina wajibu wa kuhubiri Injili. Ulishapewa huduma ya upatanisho. Ulishapewa huduma ya upatanisho. Neno la upatanisho limetiwa ndani yetu. Neno la upatanisho limetiwa ndani yetu. So tunalo neno la upatanisho au huduma ya upatanisho. So Paulo amesema kitu kwamba hila za shetani, yani hila za shetani ni opposition. Haleluya.
Amen.
Hila za shetani ni opposition kwa ajili ya Injili.
Yeah.
Amesema, hebu tusome hapo mahali tuone kama ilikuwa Waefeso 6. Uliandika? Waefeso 6.
Efeso 6:20.
Anasema 20.
Yeah, Efeso 6:20.
Kuanzia tena.
Ephesians
Yeah.
Kwa sawa by the way.
Yeah.
Hatimaye msiti, namba 10 inasema hatimaye msiti kuwa hodari katika Bwana uwezo wake. Vaeni, nataka hapo kwa kupinga hila za shetani. Ilikuwa wapi?
Ile kwa Matthew 7:7.
Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusipinga.
Yeah. Yeah.
Hiyo namba 11.
Yeah.
Waefeso 6:11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusipinga hila za shetani.
Put up. Yeah. Yeah.
So hila za shetani ni opposition kwa ajili ya Injili.
Amor. Yes.
Nataka uelewe vizuri. Paulo anaposema faeni silaha anasemaje? Anasema faeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Maanake hila za shetani hapa ni opposition.
Yeah.
Wanao oppose Injili, haleluya.
Amen.
Wanaopinga Injili walikuweko wengi sana wakati Paulo anaandika hizi habari, haleluya.
Amen.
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 Walikuweko wakati ule wengi sana waliokuwa kinyume na Injili, waliokuwa wamesimama nini?
Yeah.
Kinyume na Injili. So namna ya kusimama kinyume na hii hila ni kwa maombi, haleluya.
Yeah. Prayers.
Namna pekee ambayo tunaweza tukasimama kinyume na hii nguvu hila ya shetani ni kupitia maombi, haleluya.
Amen. Amen. Yeah.
Tunapoomba tunakuwa tunapinga hiyo nguvu isipate uweza, isipate upenyo wa kuweza kuliathiri kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
So tunaomba, tuombe injili iende mbele, haleluya.
Amen.
Unaweza ukaandika kwamba tunaomba ili injili iende mbele, tunaomba ili injili iende mbele.
Iende mbele. Isonge mbele.
Ya, tunaomba injili iende mbele. So watu waokoke. Tunaomba injili iende mbele, watu waokoke. Haleluya.
Amen.
Injili ikipata upenyo itafikia watu wengi na watu wataokoka. Haleluya.
Amen.
Watu wataokoka. So anasema hatimaye, hatimaye maanake ni kudumu katika maombi. Anaposema hatimaye, anaposema hatimaye msiti kuwa hodari, hatimaye, maanake tunahitaji kudumu katika maombi. Haleluya.
Amen.
Paulo anatuhimiza, anatufundisha kwamba tudumu katika maombi. Tusafiri katika Warumi, Roman chapter 15 verse 30. Roman chapter 13, ya Warumi 15:30.
Warumi. Sawa sawa.
Roman chapter 15 verse 30 inasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. Si kama tuko pale, nataka tuwe pale wote. Tuwe pale wote tafadhali.
Yeah.
Tuwe pale, nataka nisome. Kama una Biblia yako chukua hapo.
Yeah.
Nataka ufungue pale. Paulo anasema, anaandikia Warumi.
Warumi.
Anasema ndugu zangu, ndugu zangu manake ni waamini, wale ambao wameamini. Ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu. So Paulo anataka aombewe. Haleluya.
Amen.
Aombewe, wamsaidie katika maombi. Namba 31, kwamba niokolewe na wale wasioamini. Unaona? So Paulo anataka wamuombee kwa ajili ya nini?
Ala.
Namba 31, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. So katika Uyahudi, Uyahudi ni Israeli, ya?
Yeah.
Maana kuna wale ambao walikuwa hawajaamini, waliokuwa wanafanyaje? Wanapika Injili.
Yeah.
Na sana sana unajua Wayahudi walimpika nani?
Piga Yesu.
Walimpika sana huyu mtu, huyu nani huyu Paulo.
Oh.
Paulo anaposema amewekewa mwiba mwilini, ilikuwa ni kwamba atateswa sana na Wayahudi.
Yeah, yeah.
Mwiba ule ulikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa watamtesa yeye, walimtesa sana.
Yeah. Yeah.
So unapoona anasema niokolewe na Wayahudi ambao hawajaamini, jamaa Bwana walimtesa Paulo. Hata siku moja aliteremshwa na kikapu. Paulo amepitia mateso sana by the way. Paulo amepitia mateso. So anaomba kwamba, hebu sikia, kumbe watumishi ndio waokolewe na mikono ya wabaya wasioamini Injili.
Yeah.
Kanisa linahitaji kufanyaje?
Omba.
Kuomba.
Kuomba.
Anasema kwamba na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. So Paulo anasema wamuombee aokolewe na afanya nini? Anasema kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi.
Mkono ya yeah.
So namba 1 anasema aokolewe kutoka kwa mikono ya wasioamini kule Uyahudi. Alafu anasema na tena huduma yangu niliyo nayo Yerusalemu, huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. So Paulo, tunahitaji kuomba huduma pia ifanyeje? Ikubalike, huduma ya watumishi wa Mungu. Alafu anasema nipate kufika kwenu kwa furaha, kama apendavyo Mungu, nikapate kupumzika pamoja nanyi. Mungu wa amani na awe pamoja nanyi nyote. Amina. Haleluya.
Amen.
So Paulo, ujue Paulo hakuogopa kusema aombewe. Maana wahubiri wengi wao wanaogopa kuambia waamini kwamba niombeeni. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema niombeeni. Niombeeni. So waamini wanahimizwa kuomba. Waamini wanahimizwa kuomba, kufanya maombi. Haleluya.
Amen.
Wanahimizwa kufanya maombi. Kufanya maombi. So kuomba ndiyo kutembea kwa upendo. Haleluya.
Amen.
Kuomba ndiyo kutembea kwa upendo. Hiyo unaweza andika. Kuomba ndiyo kutembea kwa upendo. Ukiona mwamini ambaye haombi, hatembei kwa upendo.
Ah, Pastor,
Maana kama uombi, utakuwa unaombeaje waamini wenzako?
hapo kwa kweli. Wanasema namna hii. A daily prayer keeps the devil away. A daily prayer keeps the devil away.
Amen. Yeah. So mwamini ambaye haombi hatembei kwa upendo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
So tunapoomba ni kuwa tunakuwa tunatembea katika upendo. So maombi ni jambo ambalo liko very serious. Haleluya.
Amen.
Maombi kwenye kanisa ni jambo serious. Ni jambo linafaa lichukuliwe very serious. So tuombe ndio watumishi waokolewe katika mikono ya wabaya. Unaweza andika kwamba tunaomba, andika kwamba tunaomba ndio watumishi waokolewe katika mikono ya wabaya, wapinzani wa Injili.
Yeah. Good.
Tunaomba ili watumishi waokolewe katika mikono ya wabaya.
Yeah.
Usifikirie shetani kwenye mioyo ya wasioamini hafurahii wakati Injili inapenya watu wakiokoka.
Amen.
So atatumia mbinu zote. So tunaomba ndio watumishi waokolewe katika mikono ya wabaya. Mikono ya wabaya manake ni wapinzani, visuizi, vile wapinzani ama visuizi kwa ajili ya Injili. Nafikiri tumeandika hiyo. Nimesema tunaomba ndio watumishi waokolewe katika mikono ya wabaya, wapinzani au vizuizi. Leo hii, hebu sikia, leo hii wanaosambaza mambo mabaya kwa ajili nini? Kwa Injili. Leo hii wanaosambaza mambo mabaya kwa Injili ni waamini wenyewe, si ni kweli?
Ndio.
Ambao haistahili.
Ndio.
Yaani waamini wenyewe utakuta hao ndio wanasambaza mambo mabaya kwa Injili kabisa.
Wandani wako.
Maana maandiko sisi ndio tunahitaji kuomba ili Injili ipenye, lakini unakuta waamini leo ndio wanaongea kinyume na Injili. Sasa unashinda kwa nini wanajipika hivi? Ni vibaya by the way. Umesikia maana? Ni vibaya. Ni vibaya sana. Ni vibaya sana. Utakuta wanasambaza mambo ya kanisa kwa watu wasioamini Injili.
Injili ya.
Yaani muamini anatoa mambo ya kanisa, anaenda anapelekea mtu asiyeamini.
Non-believers.
Nani believers? Paulo akauliza, kwani kwenye kanisa hakuna hata aliye na hekima? Kwa nini mnachukua mambo yenu alafu mnapeleka kufanya kesi kwa wasioamini? Mambo ya kanisa kwa nini upeleke kwa wasioamini? Watatatuaje? Muamini, kama kuna mtu duniani aliye na hekima ni mtu aliye na Kristo, kwa sababu ana hekima ya Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Sasa itakuwaje wewe uliye na Yesu ndani yako, uliye na hekima ya Mungu, unaenda kutafuta ushauri kwa asiyeamini?
Asiamini.
Kwani kanisani hakuna hata mmoja aliye na hekima anaweza tatua zile shida ambazo zimepatikana kanisani? Haleluya.
Amen.
Tunakuwa tunafeli mtihani. Mnaenda mnajitaralisha kwa wasioamini. Haleluya. Jambo hilo linahitaji lisiwe kanisani. Haleluya.
Amen.
Halifai kuweko kanisani.
Amen.
So wanaosambaza vitu vya uongo utawakuta wako kanisani. Jambo baya likitendeka kwa mtumishi, wanaanza kufurahia waamini.
Amen.
Jambo mbaya likitendeka kwa watumishi, wanaanza kufurahia ni nani?
Amen.
Si wenye dhambi. Wanaanza kufurahia ni walio kanisani.
Yeah.
Hata wanaomsema.
Hata watakaomsema mpaka wasioamini wajue. Kwa nini kama jambo limetendeka kanisani kwa mmoja wa mchunga, kwa mhubiri mmoja, kama sisi wenyewe tutatatua, kwa nini litoke nje kwa wasioamini?
Ah.
Lakini unakuta maana wasioamini watajuaje kama sio mwamini ametoa nje akapeleka? Haleluya.
Amen.
Linahitaji kukoma. Haleluya.
Amen.
Anasema yeyote asikiaye na ana huo mtindo anahitaji kufanya nini? Anahitaji kukoma. Ya kanisani anaishia kanisani, maana Yesu yu kanisani. Kuna hekima ya Mungu inakaa kanisani, tunatatua kanisani. Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu sifa.
Amen.
So kanisani, kanisa ni macho. Haleluya.
Amen.
Kanisa ndiyo macho.
Yeah.
Unaenda kwa kipofu akutatue shida zilizopo kanisani, itawezekanaje?
Haiwezekani.
Mtu mfungwa atakufunguaje wewe? Wewe tayari wewe umefunguliwa, wewe ndio unahitaji umpe mwangaza. Mwamini ni kama taa ambayo imewekwa juu ya mlima, anaangaza kote kote. Haleluya!
Amen.
Unaangaza, unaangaza.
Yeah.
Tukome. Haleluya!
Amen.
Nasema waamini wakome. Haleluya!
Amen.
Jambo likitendeka kanisani, isiwe wewe ndio kutoa nje. Unahitaji kutatua. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuleta suluhisho. Unahitaji kusimama katika zamu yako na uweze kutetea. Haleluya.
Amen.
Utetee, ulete amani pale. Haleluya. Maana wewe ni mpepa amani. Haleluya. Wewe ndio umepepa amani ya Mungu. Unahitaji kuleta suluhisho katika kanisa la Bwana. Haleluya. Si kusambaratisha, si kukawanya. Haleluya. Yesu anasema anayetawanya yuko kinyume chake. Haleluya.
Amen.
So kanisani tunaleta watu pamoja, tunawaleta pamoja. So hufai kufurahia wakati ambapo jambo limefanyika kwa mhubiri, hata kama si wa kanisa lenu, hata kama ni mhubiri yeyote, kuna jambo limetendeka juu yake, huenda amepatikana lodging, badala ya kumsema wewe muombee. Haleluya. Simama kwenye zamu, muombee ili kwamba neema ya Bwana itende kazi ndani yake, nafsi yake ijitiishe katika kweli ya Bwana. Haleluya. Neno la Bwana lipate nafasi ya kutenda kazi katika maisha yake.
Amen.
Si kwanza hebu angalia wanaoposti wahubiri kama hao, utakuta kabisa ni waamini wanaposti hata kwa mitandao.
Surely.
Surely kabisa linaeleweka kweli.
Ah, hapo sio poa.
Unapopika mhubiri mwingine, jua kwamba unajipika.
Yeah. Yeah.
Hebu nikuulize, baba yako, mama yako akipatikana kwa makosa, wewe ukimsema, nani anayejipika? Kwani aibu inapata nani?
Ni wewe tu bado.
Ni wewe tu, bado aibu inakupata. Maana unaposema mhubiri alafu asiyeamini anasema hao leo hata hakuna wokovu raundi hii, yaani watu wamepotoka, hakuna aliyeokoka. Kwani wewe anakusasa? Hata wewe uko ndani. Haleluya, amekwenda kwa kikapu kimoja. So ukiwakuta watu wanasema kinyume juu ya kanisa la Bwana, wanasema kinyume juu ya watumishi wa Mungu, usiungane pamoja na wao. Haleluya. Wewe simama uweze kutetea kazi ya Bwana ili ipate kusonga mbele.
Ai.
Haleluya.
Sawa.
Simama pande ya Kristo. Kristo siku zote yeye ni mtetezi. Haleluya.
Amen. Uko sawa?
Haleluya.
Confirm.
So tunahitaji kuombea wengi wanaofanya nini?
Yeah.
Wengi wanaofanya haya wanafanya kwa sababu, yani tunasema wengi wanaofanya mambo kama haya ni kwa sababu they lack prayer.
Yeah. Yeah.
Wanakosa maombi. Haleluya.
Amen.
Leo hii waamini hawataki kuomba, wanataka kushinda vikao vya mishene, wanataka kushinda kwa masengenyo, badala ya kukaa Kwenye maombi, badala ya kumwomba Bwana, badala ya kuombea muamini mwenzako, badala ya kumwombea mtumishi wako, unataka kukaa pasipo maombi.
Yeah.
Na ukiona mtu anakaa wa kusema wengine, ni kwa sababu amekosa maombi. Haleluya!
Amen.
Nasema kanisa linahitaji kuomba.
Oh.
Maelekezo ya kitume ni kuomba bila kukoma. Haleluya!
Amen.
Maisha yetu ni maisha ya maombi. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ni mwombezi hana nafasi ya masengenyo, hana nafasi ya kukaa vikao, hana nafasi ya kuwaona wengine kuwa hawafai. Mtu ambaye anaomba anaona wengine wanafaa zaidi, anawatambulisha wengine, anawaombea wasimame, haangalii madhaifu yao, badala yake anawaombea watoke kwenye udhaifu wapate kusimama na wamtukuze Bwana. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kuomba. Haleluya. Tunahitaji kuomba. Nafasi zipatikane ndani yako kwa ajili ya kuwasema watu. Hiyo rumu isipe na maombi. Haleluya. My friend, tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba.